For those who follow Kenyan politics, hata kama ni nje nje, you know that campaigning in Kenya is very expensive. So especially for presidential candidate, kama watu husema wanatumia up to 100 million to campaign for MP, imagine sasa as a president. So Wamunyoro kusema amefund campaign za president, it's a big flex. It's also a warning. Like mimi nimekafunga, so msinitishe na 2 billion zenu. Yeah. So that interview ya The Chronicles of Wamunyoro nilikuwa nimepost hata kwa page yangu ya Facebook, I think 2 days ago. Niko like, hey, hii report yenye Wamunyoro ana prepare mbona ina take too long hivi? Na ngoja, I'm waiting for the clap. Na ngoja Wamunyoro ajibu hizo allegation ama hizo stories za Ruto za 10 billion, because clearly there was more to that. Afadhali angesema alimuitisha hiyo 10 billion akamuimpeach kuliko aseme alikuwa anataka 10 billion alafu alikosana na ma MP. Mimi sikubuy hiyo story. Ha? Hakuna venye Ruto anaweza jiexcuse kutoka kuimpeach Wamunyoro. That's very clear. Pages wanasemanga the story is on the wall. Clear. Ruto alikuwa na intention ya kuimpeach Wamunyoro. Otherwise hakuna mtu anaweza toka nje akufukuzie wife. Kuna mtu anaweza toka nowhere afukuze wife yako kama mko in good terms. So back to the interview. Personally na choose kubelieve hizo stories za Wamunyoro alikuwa amesema, sababu most of them ni stories ziko kwa public, si stories zake amecreate kama hizo za Ruto anasema Wamunyoro ameambia ma MP wampigie magoti. Hizo ni stories zao, we don't even know, but story kama za Ruto zenye anasema Ruto anapiga deal zake zenye ni private na anatumia office of the president for his personal gain. I think it's just stories ziko in public knowledge. Stories za SHA, alitoa NHIF, stories za RSF, yeah, huko Sudan ili walikuwa KICC, it's known. It's si ati ni stories za story mapolisi wetu wako Haiti, who is gaining from there? Hizo si stories za Wamunyoro anatengeneza, yeah, and so much more. Airport ilikuwa inauzwa tu Adani, sijui miti zenye zilikuwa zinaenda kupandwa 15 billion. Hizo zote ni stories zenye zinajulikana. So Gachagua, so I choose to believe Gachagua at the end of the day. Mimi afadhali niaminie stories za Gachagua kuliko niaminie Kasongo. But lazima tujiulize, this is like sasa we are heading to 15 years of two men, the president na his deputy, kuvutana tu, yeah, hapa na pale. Ruto akiwa vice president waliishi kuvutana na President Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Sasa saa hii tume fast forward a lot of years later, tuko na Wamunyoro anagombana na Ruto. Despite hizo vita zote, kama wao wenyewe hawawezi aminiana, if two of the wasee wenye tulibelieve wakiwa pamoja watatuokoa, two of them cannot work together, cannot trust each other. What about us? What about the promises zote tulipewa? Kama if two of them can't agree, how can we 50 million people, tunawezaje saidika if two of them cannot agree? That is the question. So yeah, this is what has been in my mind. Those are my thoughts. And as these people keep fighting, sisi tuko hapo in between as Kenyans tukiumia. Common mwananchi bado anangoja bei ya vitu ishuke. Common mwananchi bado anangoja kazi, bado tuna fight, bado tuna cry for justice. Watu hii walimadwa, Gen Z, bado tunangoja constitution, inaitwa IEBC kuwa constituted. The most important things, they are not looked at.
The president is not addressing the important things. Yeye ako hapo kupigana na GACHAGUA and that is hurting us. Wanasema hapa wanarusha tu stori za bilioni like it's, wanaisema it's breadcrumbs. 2 billion inarushwa hapa na pale, 10 billion, it's like breadcrumbs, and that's money enough to change hospitals, to change schools, to change roads. We have real problems in Kenya that need, Kenya doesn't need magic. We just need change. We just need people to work, man, to do the most basic things. Yep. Yeah, those are my thoughts. If this has sparked a thought in your mind, go ahead and hit that subscription button, because I will be dropping more videos every day as I walk home. I will be sharing my thoughts. If kama imekuguza hata kidogo, share it to just one guy. Provoke thoughts, because we cannot keep silent. Let's have conversations. And yeah, see you another day, another walk, and another talk.